Bwana, karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi kunako kona ya hapa nyumbani na kunako medani pia za kimataifa. Sasa taarifa kuhusiana na Simba Sports Club, kama unafahamu kwamba jana pia waliweza kuondoka na kikosi kuelekea huko Al Misri kwenda kucheza na Al Ahly siku ya Jumamosi, lakini kiungo mkabaji wa Simba Jonas Gerard Mkude pamoja na beki wa pembeni wa timu hiyo Mohamed Hussein Tshabalala wameondolewa kwenye orodha ya kikosi cha timu hiyo kitakachoivaa Al Ahly ya Misri. Simba wanatarajiwa kuwavaa Al Ahly ya Misri katika mchezo wa hatua ya makundi wa ligi ya mabingwa Afrika utakaopigwa huko nchini Misri. Katika mchezo huo Simba inatakiwa kupata ushindi au sare ya aina yoyote ili wajiweke mazingira mazuri ya kusonga mbele katika hatua inayofuata michuano hiyo. Katika mazoezi ya mwisho ya timu hiyo yaliyofanyika asubuhi kabla ya kuondoka na ndege uwanja wa Boko Beach Veteran jijini Dar es Salaam kabla ya jioni kuanza safari ya kuelekea Misri, kocha wa Simba alijaribu kupanga kikosi tofauti na kile kilichozoeleka. Kwenye mazoezi hayo, kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems alipanga vikosi viwili vya timu hiyo na kucheza mechi ya mazoezi baada ya kumaliza mazoezi ya mbio fupi na ndefu ya viungo. Mbelgiji huyo alipanga vikosi viwili vya timu hiyo huku kimoja kikionekana kile alichokitumia katika kikosi cha kwanza, huku wawili wakiondolewa na kuingia wawili walioanzia bench mchezo uliopita dhidi ya AS Vita na ya Kinshasa Congo. Wachezaji walioingia katika kikosi cha kwanza ni winga chipukizi Rashid Juma na beki wa pembeni Mgana Asante Kwasi aliyerejea nchini Jumamosi iliyopita akitokea nyumbani kwao Ghana. Wakati mazoezi hayo yakiendelea, Mbelgiji huyo alionekana muda mwingi akitoa maelekezo kwa wachezaji waliokuwa wanaunda kikosi cha kwanza ambao wanaweza wakawaanzisha katika mchezo huo ambao ilikuwa ni kama wachezaji wa aina hii: Aishi Salum Manula, Nicolas Jean, Asante Kwasi, wengine ni Pascal Wawa, James Kotei, Rashidi Juma, Hassan Dilunga, Meddie Kagere, Clatous Chama na Emmanuel Arnold Okwi. Mechi hiyo ya mazoezi ikiendelea, Mbelgiji huyo alionekana akitoa maelekezo kwenye kikosi hicho cha kwanza atakachokitumia, huku wakati mwingine akionekana kusimamisha mazoezi na kutoa maelekezo. Akizungumzia hilo, Mbelgiji huyo amesema kuwa anaendelea kukifanyia marekebisho kikosi chake, kuangalia baadhi ya mapungufu aliyoona kwenye mchezo uliopita wa AS Vita. Hivyo ni lazima kikosi changu kiwe na marekebisho. Nimemuingiza Kwasi katika msafara wangu ni baada ya kujiaminisha kuwa kwao Ghana alikuwa akifanya mazoezi ya gym, hivyo sina wasiwasi naye. Haya ni miongoni mwa mabadiliko ambayo yanaweza katokea. Jonas Gerard Mkude akaanzia bench pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, beki wa pembeni ambaye pia ni captain, wakati mwingine anakuwa na kitambaa, anaweza kaanzia pembeni kutokana na marekebisho ya kikosi ambacho amekuwa akikiona. Kwa hiyo badala yake akaanza Asante Kwasi na mengine mengi akaonekana katika mabadiliko ya mchezo huo. Yote kwa yote ni mabadiliko ya kiufundi ambayo kocha ameyaona na anaweza akatumia tofauti na mchezo wa AS Vita, namna alivyopanga na mengine mengi akaonekana. Mimi ni Kevin Novat, nimekuletea taarifa hii kupitia Railisha Online TV. Usilale wala usisubiri yakakufikia ulipo. Chap chap unaweza kupata taarifa zote kwa kusubscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu tu ambayo yako chini ya video hii. Baada ya hapo kengele itakujia pembeni, unabonyeza, alafu baada ya hapo unapata taarifa zote moja kwa moja bila wasiwasi wa aina yoyote. Kumbuka, gari bovu hata likisukumwa litasukumwa tu kwenye mteremko, lakini kwenye mlima basi mtakuwa mnateseka wenyewe. Chukua nafasi kuweza kufanya hivyo, utakuwa unapata taarifa zote kwa mtelezo wa hali ya juu. Asante na nikutakie wakati mwema.